Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Kwa maana hapa tumeitwa na ndugu yetu Patrick. Hii ni ishara jinsi gani ambavyo tumeonyesha Wanatunduma tuna upendo na mshikamano, kwa jinsi ambavyo nimeona umati wa watu jinsi mlivyojaa mahali hapa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nafikiri ni jinsi gani kaka Nyalu ndugu yangu jinsi anavyoishi na jamii, na ndio maana amekuja kutoa ushirikiano wa namna hii. Ningependa nichukue dakika moja tu, kila mtu ageuke nyuma, ampe mkono nduguye, amwambie pole na msiba. Historia ya marehemu. Leo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2019. Historia fupi ya marehemu Patrick Mifwa. Alizaliwa mnamo tarehe 11 katika kituo cha afya cha Tunduma. Alianza elimu yake ya msingi mnamo mwaka 2009 mpaka mwaka 2015 katika shule ya St. Mary's Mbeya. Baada ya kumaliza elimu ya msingi alijiunga na kidato cha kwanza mwaka 2016 katika shule ya sekondari ya Uwata Boys iliyopo mkoani Mbeya na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2019. Kifo chake mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2019 majira ya saa 2 usiku akitokea kanisani kwenye maombi, akiwa njiani kurudi nyumbani alivamiwa na watu wasiojulikana na kuumizwa. Baada ya hapo alikimbizwa katika kituo cha afya Tunduma mnamo saa 7 usiku. Marehemu aliaga dunia. Shukrani ziwaendee madaktari waliokuwa wakishughulikia kuokoa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Asanteni sana.
Sisi kama familia ya Nyalu tunamshukuru Mungu sana. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho yeye ameruhusu. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo amefanya tuwe hapa. Asingefanya tuwe hapa, wengine wangekuwa wamelazwa mahospitalini wanaumwa. Inawezekana hata mdogo wangu hapa angekuwa amepata na shida ya moyo, asingemzika kijana huyo. Lakini mpaka sasa tuna uzima ya kumshukuru Mungu. Hata wewe ambao umehusika kuandaa mahali pa kuweka mwili wa kijana wetu, ni Mungu amekupa nguvu. Kwa hiyo Mungu ni wa kushukuriwa katika hiki. Bila maneno yoyote magumu juu ya hao waliofanya ubaya katika kumwaga damu ya ndugu yetu. Sisi tunasema tumewasamehe kabisa. Muhukumu ni Mungu peke yake. Kwa sababu katika Biblia kuna aliyekuwa muuaji kuliko hata yaliyomwaga damu ya kijana wetu, anaitwa Sauli. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu ulimtafuta Sauli, akageuzwa moyo wa kuua watu, akawa mhubiri Injili. Hebu tumpe makofi Paulo, maana alikubali Injili, moyo wake ukageuzwa, akaacha kuua watu, akawa mhubiri Injili. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hii damu ya ndugu yetu itakuwa ndo ya mwisho kumwagwa katika mji huu wa Tunduma, kwa sababu Mungu wetu hadhihakiwi, atahusika nao kwa namna moja au nyingine.
Hata kama vyombo vya sheria vinafanya kazi yake, lakini Mungu ndo kila kitu. Anaweza akafanya kama alivyofanya kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema tumewasamehe kwa sababu hakuna mwenye nguvu ya kumhukumu yoyote katika lolote lile, ila mhukumu wa kweli ni Mungu peke yake. Na napenda kusema hivi, mdogo wangu Nyalu na familia yote, kama mlimpata huyo mtoto kwa kumwomba Mungu, nyamazeni kimya ili Mungu ajipiganie. Lakini kama mlienda kwa mganga wa kienyeji mkamwomba huyo mtoto akafanya juhudi zake akawapa, nendeni tena mkamuulize mtoto wetu yuko wapi. Lakini kama mlimwomba Mungu akawapa pati, nawaomba sana msisubutu kunyanyua mguu kwenda kwa mganga papati. Tulia kwa Mungu. Yuko Mungu mhukumu wa kweli. Yuko Mungu anafanya maajabu na atafanya. Na nitoe onyo tu kama mtumishi wa Mungu, ninyi ambao shetani anawatumia kutunza wabaya katika nyumba zenu, mnatunza ukoma msioujua, mnatunza laana msioijua. Mji wa Tunduma ni mji wa biashara. Biashara yote ukifanya unaweza ukapata pesa kwa haki. Hata ukiuza karanga utapata pesa. Aliyewadanganya kwamba kupitia simu za mkononi vyela kidogo ndio kuna maisha, nani? Na aliyewaambia kwamba kwa sababu mheshimiwa ameruhusu, ameamuru ule mpaka uwe wazi, kwamba ndio uchumi umesheki, nani amekwambia? Baraka za mtu ziko kwa Mungu. Mungu aweza kukupa pesa popote utakapokuwa. Sema amen. Kwa hiyo usilete visingizio kwamba kumebomolewa ndio maana vibaka wamekuwa wengi. Hapana, hivyo ni visingizio. Nachosema, wewe unayetunza wabaya nyumbani kwako, umetunza ukoma usioujua, utakumaliza. Unatunza laana usioijua, itakutafuna. Kwa hiyo kwa maneno haya yakupe kubadilika. Mwamini Mungu kwamba ana maisha yako. Kama uliweza kuzaliwa toka tumboni mwa mama yako huna nguo hata mmoja, na leo hii unavaa unakula, basi elewa aliyekupa kuvaa na kula ana maisha zaidi, ila ufanye kazi. Maana hata Biblia inasema si fanya kazi na asile. Fanya kazi kwa haki, watu waone unachofanya, alafu kikupe maisha. Na tunawasamehe wote ambao wananena maneno ambayo si ya kweli juu ya ndugu yangu. Tunawasamehe. Sisi tunawasamehe kabisa. Na wala hatutakaa tufanye chochote kibaya katika mioyo yetu wala vinywani mwetu. Na Mungu awasamehe ninyi ambao mmetamka kusema neno nje ya kile Mungu ameruhusu. Kwa sababu mimi najua hata vibaka wana nguvu kuliko Mungu. Mungu angeweza kuzuia kifo cha Patrick. Vibaka wanapumua kama sisi. Mungu ana nguvu kuliko shetani. Ndio maana shetani anaanguka mbele za Mungu. Ndio maana shetani ametengewa eneo lake. Sema amina. Kwa hiyo shetani hana nguvu kuliko Mungu. Mungu ana nguvu kuliko kitu chochote. Kama angetaka Patrick asishikwe na wahalifu, asingeshikwa. Lakini mpaka ameruhusu ana sababu. Na mimi nasema damu hii iliyomwagika ni ya mwisho katika mji wa Tunduma. Haitakayomwagika mwingine yoyote kwa jina la Yesu. Baada ya kusema hayo, tunashukuru wote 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 mliohusika na kijana wetu Nyalu kufanikisha jambo hili. Hebu mpe mkono ndugu yako hapa alipo, mwambie Mungu akubariki. Familia ya Nyalu inakushukuru kwa uwepo wako, kwa mchango wako, mlioleta fedha, mlioleta chakula, mlioleta nguvu zenu, mlioleta maji, mkakaa na sisi, mmelala na sisi kwa namna ndogo kubwa. Mungu aliye baba yetu akawabarikie sana sana, na kanisa la Roman Catholic, Mungu awabariki kwa upendo wenu juu ya mdogo wangu, na wote kwa ujumla wenu, Mungu awabariki. Msimwache mdogo wangu, kule nyumbani kuna chakula, twendeni tukale tukafurahi pamoja, tumshukuru Mungu kwamba kila ametaka ameruhusu na hakuna mtu ambaye angezuia.
Mungu awabariki jamani. Mimi ni nani mpaka mnifanyie haya? Mungu awabariki sana.
Asante, asanteni, asanteni.
Yeah, asante. Niombe sasa nirudishe maiki kwa katekista. Karibu sana.
Pole familia ya Mzee Nyalu, nampa pole sana. Niko hapa kwa niaba ya jeshi la polisi, naitwa Inspector Kasongwa. Kwa hiyo jamani, ninachowaomba kama jeshi la polisi, tunaomba ushirikiano. Tusipokuwa na ushirikiano peke yetu hatuwezi. Taarifa zenu ndizo zinazotufanya sisi tufanye kazi. Sisi sio malaika. Macho yenu nyie ndio yanayotufanya sisi tufanye kazi. Kwa hiyo ninachowaomba ni hilo. Na pia kwa viongozi wa mitaa yote, muanzishe vikundi vya sungusungu, kwa sababu mtaa kwa mtaa ndio mnajuana. Kwa mzee fulani kuna mtoto nani mwizi, na mnajua mabalozi, mnajua kwa sehemu fulani mtu mgeni amekuja, na kujua tabia zao. Bila hivyo polisi peke yetu mtatulaumu muda mrefu, lakini tunafanya kazi kadri tuwezavyo. Unashangaa gari yetu ikiwa mpakani, wenyewe wanaweza wakapitia Kaloleni. Gari yetu ikiwa labda Sogea, wenyewe wakapitia labda Majengo. Kwa hiyo macho yetu ni nyie. Ninachosisitiza kuomba ushirikiano, hasa kipindi hiki cha Christmas. Watu wanatafuta kazi, pesa kwa njia zisizo halali. Jamani, tunaombeni, tunaombeni, tunaombeni ushirikiano. Na vile vile pia nipende kuwasisitiza wananchi, kuna yale maneno ya kichochezi. Maneno ya kichochezi yanaleta ugomvi, yanaweza yakaleta maafa. Huyu mtoto amekufa na vibaka. Kwa hiyo mnaweza mkaleta uhasama katika familia kwa ajili ya maneno yenu ya ajabu ajabu. Muache. Uchochezi unaleta maafa. Kwa hiyo nyie ni polisi jamii. Mnapoitwa polisi jamii, manake ulinzi ni wa kila mmoja wetu. Ulinzi sio wa polisi tu. Kila mwananchi una haki ya kujilinda wewe na kumlinda mwenzako.
Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana ambao kimsingi wamekwenda kujenga nyumba ambayo tumemhifadhi kijana wetu. Niseme tunawashukuru sana kwa kazi ngumu ambayo mmeifanya. Niwashukuru wana Tunduma wote toka maeneo mbalimbali na wale waliotoka nje ya Tunduma kwa kuja kushirikiana kwenye msiba huu. Niseme tunawashukuru sana. Nilishukuru kanisa kwa kuendesha ibada, kwa kumsindikiza kijana ambaye kimsingi nafikiri tumemweka kwenye nyumba yake ya milele. Ndugu zangu, Afande OCS amezungumza hapa kwamba kifo cha mtoto huyu ni cha kukatishwa, na kimsingi wanaoyafanya haya ni wale ambao tunao majumbani kweli. Kwa hiyo tujaribu kushirikiana kuhakikisha kwamba wale ambao tuna wasiwasi nao wanaofika bila taarifa, basi ni vema tukatoa taarifa kwa viongozi ili ikiwezekana waweze kuhojiwa na mwisho wa siku kama ni wabaya wafikishwe maeneo yanayostahili, kwa sababu kimsingi kijana bado alikuwa anahitajika na alikuwa bado anaendelea na masomo, na baba naamini alikuwa amewekeza kwa kijana huyu, lakini wamekatisha maisha yake. Pia serikali tulikuwa tuna haja na kijana huyu kwa sababu tunaamini ni nguvu kazi ambayo imepotea. Kwa hiyo kimsingi tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu, kwa sababu naamini alikuwepo toka asubuhi na baadaye akawa amepatwa na hilo lilompata. Asubuhi tunapata taarifa ya kwamba amefariki. Kwa hiyo niwape pole wote ambao mmeguswa na msiba huu, niseme poleni sana. Baada ya kusema haya, nikukaribishe Mheshimiwa mbunge pia uweze kutoa salamu kwa wafiwa na wana Tunduma.
Poleni sana. Nitumie fursa hii pia kuwapa pole sana watu wote wana Tunduma kwa taarifa ya msiba ambayo imewastua kila mmoja, na tumekusanyika kwa wingi kweli kweli. Ninawashukuru sana kwa umoja na mshikamano mliouonyesha. Nishukuru kanisa kwa ibada. Niwashukuru wote vijana ambao wamejenga nyumba hii. Nimshukuru pia MC na watu wote waliotoa vyombo vya usafiri. Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, msiba huu umemshtua kila mmoja. Wengi wamezungumza na nashukuru pia mwakilishi wa OCS amezungumza hapa. Uhalifu Tunduma umeongezeka. Uhalifu Tunduma umeongezeka. Watu sasa hivi hawana uhakika, ikishafika saa 2, kuanzia saa 2 na kuendelea, uhakika wa kufika nyumbani kama alikuwa mjini umekuwa ni kidogo sana. Watu wa pikipiki wanapolwa pikipiki, wananyang'anywa, wanapigwa, wanajeruhiwa. Lakini sasa hivi tumeona wengine wananyang'anywa simu, wanapigwa, wanaumizwa na mpaka tumempoteza kijana wetu hapa.
Mimi rai yangu, nimesikia jeshi la polisi wakituasa wananchi kwamba tutoe ushirikiano kwao, na mimi nakubaliana kabisa kwamba hawa watu wote wanaofanya uhalifu ni jamaa zetu, ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Tushirikiane na jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi pia lishirikiane na wananchi wa mji wa Tunduma. Ni muhimu sana jeshi la polisi pia lionyeshe ushirikiano kwa wananchi wa Tunduma. Muda wote watu wanapokuwa wanafika kwenye kituo cha polisi, apokelewe kama mteja mwingine anavyoweza kupokelewa. Huwezi kujua mtu amekuja na taarifa gani. Wako watu wengine ukifika pale hawatoi ushirikiano kabisa kwa wananchi, na tumekuwa tukifanya mikutano wananchi wanalalamika. Kwa hiyo tunaomba pia jeshi la polisi wahakikishe kwamba wanatoa ushirikiano. Hakuna mtu anaweza kutoka nyumbani bila tatizo akafika kituo cha polisi. Tutoe ushirikiano. Wananchi wa Tunduma, ninaomba tuunde vikundi vyetu vya sungusungu, tuanze kulinda mitaa yetu na maeneo yetu. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, polisi mmoja Tanzania analinda watu 1500. Kwa hiyo bado polisi ni wachache sana sana. Kwa hiyo tukisema tunawachia polisi kazi hii, hatutaweza kufika. Turudi kazini, tuwalinde wananchi wetu na sisi wenyewe tujilinde kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa salama. Lakini nitoe rai kwa vijana wote ambao wanajihusisha na mambo ya uhalifu kwenye mji wa Tunduma. Ninaomba sana mwachane na mambo haya. Leo hii tumejaa hapa kwa sababu yenu, kwa sababu ya uhalifu mliofanya. Tunaomba msiendelee na uhalifu huu kwa sababu hatutaweza kuwavumilia. Ndugu zangu wana wa Tunduma, niwapeni pole sana kwa yote ambayo yametokea, waliopigwa, walionyang'anywa vifaa vyao na mpaka msiba huu. Poleni sana, Mungu awabariki sana. Asante sana.